Klabu ya Simba kwa siku kadhaa imeachana na kochi Fadlu Davids ambaye ameiongoza timu hiyo kwa msimu mmoja bila mafanikio, na klabu imeamua kuachana na Fadlu Davids. Na katika harakati hizo klabu ya Simba ilifanikiwa kuingia sokoni na kumtafuta kocha mwingine, ambapo unaona walimpata kocha ambaye alikuwa ni kocha mkuu wa Gaborone United ambaye anaitwa DIMITAR PANTEV. Kocha huyu bwana ambaye ameisaidia Gaborone, na Gaborone wamecheza na Simba kama unafahamu. Simba alishinda moja, lakini pia walikuja wakadraw. Kocha huyu amekuja Simba, lakini changamoto inakuja kwamba kwa nini kocha huyu amechukuliwa Simba na hajawa kocha mkuu, na baadaye kwa sababu Simba walimtambulisha kama kocha mkuu, lakini baadaye ikaonekana kwamba inasemekana wao wamemsajili, lakini atakuwa ni meneja wa benchi la ufundi kwa msimu huo. Changamoto inapokuja ni kwamba CAF, ndio, au sheria za FIFA wanasema kwamba kocha ambaye anaichukua timu na kuipeleka kwenye mashindano ya CAF Champions League au Confederation lazima awe na leseni ya UEFA Pro License. Lakini kwa kocha PANTEV yeye ana leseni ya UEFA A, ambayo leseni hiyo inamtaka yeye afundishe timu kama timu za vijana, academy, au afundishe ligi ya ndani tu, na kwamba leseni alionayo haimruhusu kocha PANTEV kufundisha klabu ya Simba au kuwa kocha mkuu kwenye klabu ya Simba kwenye mashindano ya kimataifa. Lifahamike hilo. Kwa hiyo ndio maana naona uongozi wa Simba wameichukua hiyo, na kwamba wao wanamsajili kama nani, wamemchukua kama meneja wa benchi la ufundi. Sawa, kwa sababu ana leseni ya UEFA A license na sio UEFA Pro license, kwa sababu UEFA A license haimruhusu kabisa kuwa kocha mkuu kwenye mashindano makubwa Afrika, na UEFA Pro license ndio itakayomruhusu yeye kuchukua timu na kuipeleka kwenye mashindano makubwa Afrika. Kwa hiyo ifahamike hivyo. Kwa hiyo kwa kigezo cha kuchukua Simba cha kumweka kama meneja inaruhusiwa, na pia anaweza akawa ni technical director kwenye benchi la ufundi na sio kocha mkuu. Kwa hiyo tuendelee kutegemea kwamba Suleiman Matola ndio atakuwa kocha mkuu. Na kwa namna fulani Simba wamwamini Matola kwa sababu ni kocha mzuri alafu ni kocha mzawa. Kama tunamwamini Mgunda, si ndio? Kama tunamwamini Hemedi Morocco, kwa nini tusimwamini Suleiman Matola? Kwa muda wote ambao amekaa na klabu ya Simba na ana vigezo vya kuiongoza timu kwa mashindano ya Afrika, lakini pia kwa mashindano ya ndani, kwa sababu amekidhi vigezo vyote na ana leseni. Sasa kwa nini Simba wasimwamini Suleiman Matola kuiongoza klabu ya Simba? Na tumekuwa tukiona kwamba Suleiman Matola akichukua timu na akaiongoza amekuwa akipata matokeo mazuri. Kwa hiyo mimi naona Simba tuendelee kumwamini Suleiman Matola kwa sababu ni kocha mzuri na anafanya vizuri.